Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo tafakari ya siku ya leo inayotoka katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 119 na mstari ni ule wa 25. Biblia inasema, nafsi yangu imeambatana na mavumbi, nihuishe sawasawa na neno lako. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, nihuishe sawasawa na neno lako. Nafsi ya mwanadamu inapoambatana na mavumbi inamaanisha nini? Nafsi ya mwanadamu kuambatana na mavumbi ni nafsi kuegemea upande wa mwili na kuyapenda mambo ya mwili, mambo yapasayo duniani, mambo ambayo yanafurahisha mwili tu. Sasa nafsi inapokuwa imeegemezwa kwenye mwili, maanake ni mwili ni mavumbi, na mavumbini mwili utarudi. Mwili hakuna mahali unaenda. Mwili hata ukaupendezesha ukaufanya nini, bado hakuna mahali utaenda. Na hii haina maana ya kwamba sijui usivae vizuri, sijui usile vizuri, sijui mwili ni wa kuhudumiwa. Uhudumie vipasavyo ili uweze kukubeba wewe, yani iweze kuibeba nafsi, ndipo nafsi iweze sasa kutimiza majukumu yake, kuwa active upande wa roho, kwa sababu mwili umelishwa, umetengenezwa na mazingira yake yakawa mazuri. Kwa hiyo mwili ni chombo kinachobeba mtu, na chombo hiki tunapobeba mayai, umepewa tray ya mayai, kile ambacho nakibeba vizuri ni nini? Ni ile tray, kwa sababu tray ndio imebeba mayai. Kwa hiyo mwili ni sawasawa na tray, mwili ni sawasawa na bakuli inayowekea chakula. Kwa hiyo mwili ni sawasawa na nyumba anayokaa mtu ndani. Kwa hiyo mtu anajenga nyumba iwe imara ili nyumba isije kamwangukia, kwa maana ikaanguka, alafu yeye akashindwa ama akakosa pa kujihifadhi. Na vyombo ambavyo tunavitumia kwa ajili ya chakula, unatumia chombo kulingana na nini ambacho kinastahili chombo kile kubeba. Chombo ambacho kinayeyuka huwezi kuwekea kitu cha moto, kitaharibika, kwa maana yake kitayeyuka na kitavuja. Kwa hiyo tuna mwili unaimarishwa uwe imara ili uweze kuibeba nafsi ya mtu, ndipo nafsi iweze kutekeleza majukumu yake na kuifanya roho kuwa active, ili mtu aweze kuishi sasa katika makusudio ya Mungu ama mapenzi ya Mungu. Mwanadamu lazima anayetembea ama nafsi inayoegemea kwenye mwili, kwa maana mavumbi, ni sawasawa ama ni mtu anayefanya mapenzi yake, kwa sababu nafsi ndio ilitakiwa ibebwe na mwili, ndipo nafsi iweze kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa nafsi inapokuwa imekuja kushikamana ama kuunganikana, niseme kuanganikana, kuambatana na mavumbi ambaye ni mwili, ina maana kwamba kuna udhaifu kwenye nafsi ya mtu, na udhaifu huu unatokana na lishe ambayo ni duni ya neno la Mungu, ambayo neno linakwenda kumsaidia mtu ili mtu aweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Mtu anaweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu wakati nafsi yake inatambua mapenzi ya Mungu ni nini, inaweza ikachambua. Ndio maana nasema unihuishe sawasawa na neno lako, kwamba neno la Mungu ndio limebeba kazi ya kutuhuisha, alafu mwili uweze kufanya kazi yake na nafsi iweze kufanya kazi yake, ili roho iweze kuwa active, na ndipo mtu aweze kuyaishi mapenzi ya Mungu ama kuyafuatia, na sio ama kuambatana na mwili. Mwili unatakiwa ulishwe, utunzwe, ufanye kazi yake. Sasa tafakari yetu ya leo inatutaka kutafakari juu ya miili yetu, nafsi zetu na roho zetu.
Katika vitu vitatu hivi, ukiangalia ni kipi ambacho umekuwa ukikilisha sana na kipi ambacho kimekuwa hakiko active. Kwa hiyo unaweza ukawa umetumia muda mwingi ama nafasi kubwa, gharama kubwa za kuilinda na kutunza mwili, ambapo nafsi haifaidiki, roho haifaidiki na mwili huu. Kwa maana hiyo, tafakari yetu ya leo inatutaka kuwa waangalifu na kuweza kujua yale yanipasayo mimi kufanya. Nafsi inapoambatana na mwili, kwa manake neno la Mungu halina uhai ndani ya nafsi yangu. Manake neno la Mungu lilikuwa linakuja kwangu na kuishia kwenye mwili, na kwa sababu ndani kwenye nafsi limeshindwa kufika, hivyo basi nafsi inapoteza nguvu, inakuwa dhaifu, na katika udhaifu ule ndipo sasa inaanza sasa kupokea na kuendeshwa na mwili. Ndipo mtu anakuwa na mawazo machafu. Unakuta mtu anaishi mawazo yamejaa uchafu. Mawazo kujaa uchafu ama mtu kuwa na mawazo yasiyo sawa na Mungu inaonyesha kwamba nafsi ni dhaifu. Inaonyesha kwamba nafsi ni dhaifu, na udhaifu huo umepunjwa chakula chake na mwili. Kwa manake inaonyesha kwamba mwili ndio uko active, kwa sababu mwili ndio unakuwa umebeba sasa tamaa za mwili na mambo yale ambayo hayafai katika roho. So katika maisha yetu lazima tujue namna gani ya kubalance vitu hivi vitatu: mwili, nafsi na roho. Nisipoweza kujua namna ya kuvibalance, nitajikuta kwamba ninaishi kwa hasara, kwa sababu mwili utachukua nafasi kubwa sana na nafsi yangu itakuwa imedhoofika, kitu ambacho nafsi itakapofika kwenye hatua ya kudhoofika, ndipo mahali ambapo mtu anashindwa kuyatekeleza ama kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Anasema katika Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza, basi no, mstari wa pili, nitaanzia mstari wa kwanza kuleta sense. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa rehema, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu, iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hapa Paulo anawasihi Warumi watoe miili yao iweze kuwa nini? Dhabihu ambaye iko hai. Kwa maana yake mwili, uhai wa mwili lazima uwe una mahali umejiataji. Kwa maana gani? Kwa maana yake mahali pa utakatifu. Uhai wa mwili lazima uambatane na uhai wa roho. Kwa maana yake utakatifu uonekane katika mwili ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yetu yenye maana kwa maana kwamba mwili naweza nikaupeleka kanisani na ukaenda ukaabudu. Mwili naweza nikauingiza kwenye maombi na maneno yakatoka kwenye kinywa, nikasema yale nitakayoweza kusema katika maombi, nikafanya, nikapiga magoti, nikainuka, lakini haina maana nafsi yangu imebeba hicho ambacho mwili unafanya. Naweza nikawa mimi naomba, lakini nafsi yangu iko Kariakoo. Naweza, na kama nafsi yangu iko Kariakoo, roho hakuna kitu hapo. Ndio maana anasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Yaani uhai wa mwili unatakiwa uwe connected na uhai wa roho. Kwa manake mwili sasa uhai wake ni kufanya yale ambayo yaliyo mapenzi ya Mungu, kuyajua na kuyafanya, kuyajua na kuyafanya. Ndio maana pale katika kitabu kile ambacho tumesoma tumeona ya kwamba nafsi inaambatana, nafsi inaendea mwili, lakini nafsi inatakiwa iwe ndio imebalance mwili na roho, ndipo nafsi inaweza kufunction vizuri. Akili ya mtu inaweza ikafanya kazi vizuri kwa sababu amebeba hekima ya Mungu, Na hekima ya Mungu inapatikana katika roho. Roho ya mtu ikikaa sawa, ikawa vizuri, ikawa hai mbele za Mungu, hekima inapatikana. Akili ya mtu inabeba hekima, nafsi ya mtu inabeba hekima, maarifa. Nafsi ya mtu ikibeba maarifa, mwili utatenda kwa hekima ya ufahamu. Lakini tunaona kwamba mtu anaweza akafanya vitu vya ovyo. Vitu vya ovyo vimepatikana kutendeka katika mwili, lakini vitu hivyo vya ovyo ni kwa sababu nafsi imeambatana na mwili tu na haiko kwenye roho, haiambatani na roho ya mtu. Kwa hiyo kile ambacho nafsi ingebeba kutoka kule kwenye roho ndipo sasa iweze kubalance. No, mwili unataka kuwaka tamaa, Nafsi inazuia, kwa sababu nafsi ndio regulator, ina regulate, ina balance huku na huku, ili mtu sasa aweze kusimama na kuishi na kutenda kwa vyema, kwa akili na kwa ufahamu. Kwa hiyo tumeona katika Zaburi ile ambayo inatuambia ya kwamba nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Neno linapenya kwenye mwili, kwa sababu kama unasoma utaliona, na kama unalisikiliza masikio yatasikia, lakini linaenda kwenye ufahamu, kwenye nafsi, ili ndipo liende sasa likafanye kazi kwenye roho na kuamsha roho. Roho haiamki isipokuwa kwa neno la Mungu. Uhai wa roho ni neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wagalatia 5 kwamba basi enendeni katika roho, enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe mapenzi ya mwili. So kutimiza mapenzi ya mwili ni dalili ya nafsi kuambatana na kuegemea kwenye mwili na roho kubeba ufu. Ndio maana nasema kwamba enendeni katika roho na mtayaona matunda ya rohoni. Mtu atakuwa na kiasi, mtu atakuwa mwema, mtu atakuwa na upendo. Lakini leo nakuta mtu amebeba chuki, ni dalili kwamba rohoni kumekauka na mwili ndio unataka ya kwake. Kwa hiyo anasema Warumi anavyosema kwamba ile Warumi 12 mstari wa pili anasema hivi. Mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tupate kujua yale ambayo ni mapenzi yake Mungu. Nitapataje kujua? Nitapata kujua nitakapokuwa nimefanywa upya nia yangu. Nia inakaa wapi? Nia inakaa kwenye nafsi. Nia nikitendea kazi cha kwenye nafsi. Nia, hisia, akili. Hivi vitu ni vitendea kazi vya kwenye nafsi. Kwa hiyo nia yangu inapofanywa upya, ikawa haiegemei kwenye mwili, ikawa nafsi inaweza kubalance, ndipo sasa naweza kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na kamilifu. Nitaweza kutembea kwenye yale ayapendayo Mungu, kwenye yale anayoyataka, na hapo ndipo Roho Mtakatifu atakapoingia kwenye maisha ya mtu na kumsaidia mtu. Sasa tafakari yetu ya leo, hebu tuyachunguze haya kwenye maisha yetu. Nafsi yangu imeegemea wapi? Roho yangu je, imebeba uhai? Mwili wangu unafanya nini? Ili ndipo tuweze kuishi kama Bwana anavyotaka. Bwana, tunakusihi kwa rehema zako, peke yetu hatuwezi. Ndio maana tunakuja mbele zako kuitoa miili yetu iwe dhabihu, ili nafsi zetu ziweze kupokea na kujua mapenzi yako ni nini. Ndipo roho zetu zikabebe uzima. Mahali ambapo tulitembea varuvaru, wewe bado ni wa msamaha na ni wa rehema. Unaweza ukatuvusha tena na siku ya leo.
Tujalie neema ya kufika mahali ulipotaka, sawasawa na neno lako katika Waefeso sura ile ya 2, kwamba wewe ulipofufuka ulifufuka pamoja nasi na ukatuketisha pamoja na wewe mahali pale ambapo ni pa utukufu pasirini. Tupe kukaa hapo unapotengeneza nafsi zetu, unapotengeneza miili yetu, unapohuisha nafsi zetu kwa neno lako, hata roho zetu zikapate uhai. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya tuliyoyaomba yakawe yetu kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.